Na ndugu mpenzi mtizamaji ambaye umekuwa ukifuatilia mahubiri mbalimbali na vipindi mbalimbali kutoka kwenye channel ya Nira's Television YouTube. Leo hii tena Mungu amependeza niweze kutembelea na kuletea habari fulani, habari njema kwa ajili ya wokovu wako. Kama ulikuwa bado hujasubscribe channel ya Nira's Television, na kama bado ulikuwa haujafuatilia video hizi mbalimbali ambazo zinaletwa na mahubiri haya na watumishi wa Mungu, ni wakati wako sasa kufanya haya. Lakini leo tena ninayo habari njema kwako ndugu mtazamaji ambaye unaniangalia kupitia Nira's Television. Yesu anakuja upesi. Hiyo ndiyo habari njema ambayo tamani nikuletee unapokuwa unatafakari pamoja nami ujumbe huu wa siku hii ya leo. Na unapokuwa unaguswa na kutazama, usibaki kubarikiwa peke yako. Tafuta rafiki yako, ndugu yako, jamaa, umwalike kumtumia video hii na makala mbalimbali ya Nira's Television ili anapokuwa anasoma naye akabarikiwe. Habari ni tafakari nikiwa sehemu fulani. Katika sehemu hii ni katika uhalisia wa uoto wa asili. Kama ukitazama, iko tu miamba, iko mito na miti mikubwa na majani na nyasi. Ndipo nakuletea tafakari kutoka maeneo haya nikiwa ndani ya mkoa wa Morogoro. Ndugu mpenzi mtazamaji, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza, hiko habari ya wanawali 10. Unapoanza mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema wanawali hawa 10 wote walitoka wakiwa na lengo la kwenda kumlaki bwana harusi. Na walipotoka wanawali hawa 10 wakiwa na lengo moja la kwenda kumlaki bwana harusi. Na wote walipofika katika eneo la kumlaki bwana harusi, wote walikuwa na lengo la kumlaki bwana harusi. Lakini Biblia inatupendekezea makundi mawili katika wanawali hawa. Katika kundi la watu hawa ambao wametajwa kama bikira safi, wanawali, ndio tafsiri rahisi. Anasema kati ya hawa 10, watano walikuwa wenye busara na watano wengine walikuwa ni wapumbavu. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo hawa wanawali 10 ambao walikuwa na lengo la kumlaki bwana harusi, wote walikuwa wamegawanyika katika makundi mawili, watano wakiwa wenye busara na watano wakiwa wapumbavu. Lakini habari inaendelea, wote katika kusubiri, wakafika usiku mmoja wakiwa wamelala usingizi, ndipo wakasikia habari ya kwamba bwana harusi anakuja. Ndipo kwenye kushtuka, wakati ambao hawakuzani pengine anakuja, na ndiyo maana walala usingizi. Katika kusubiri kwao, usiku mmoja wakapata taarifa bwana harusi anakuja. Na ndipo wakati bwana harusi anakuja, wanawali wale wakiwa na desturi ya kuwa na taa zao kwa ajili ya kuingia katika karamu ile, kwa ajili ya kufanya habari ya harusi iendelee na mambo yaende kama ilivyotarajiwa. Na ndipo wanawali walipoamka, tano wenye busara wakagundua kwamba taa zao zina mafuta tele, lakini hawa watano ambao walikuwa ni wapumbavu wakagundua kwamba katika taa zao hapakuwa na mafuta, hivyo taa zao zilikuwa zimezimwa, zilikuwa haziwezi kuwaka, zilikuwa haziwezi kuwaka tena na kutoa mwanga ili waweze kuingia katika sherehe ile ya bwana harusi waliyekuwa wanamsubiri. Wapendwa, wanawali hawa tano wenye busara walimsubiri Yesu, lakini pamoja na kujiandaa kumlaki bwana harusi. Hebu niweke hivi unielewe. Watano hawa wenye busara walikwenda kumsubiri bwana harusi, lakini walifanya maandalizi na kujiandaa ili kumpokea bwana harusi anapokuja, wawe tayari kumlaki na kuingia katika karamu. Lakini watano wapumbavu wasio na busara, wapendwa, hawa walimsubiri tu Yesu. Hujanielewa, naomba niiweke hivi. Hawa watano wapumbavu walikuwa tu wanasubiri kwamba yuko bwana harusi anakuja, hivyo tunamsubiri. Na walikuwa wanamsubiri Pasipo kuwa na maandalizi. Walikuwa wanamsubiri bwana harusi ikiwa taa zao hazina mafuta. Wapendwa, mafuta haya ambayo yanaongelewa hapa, ukisoma vitabu Mama White na vitabu vingine, leo nabii imefunua ni habari ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Wakati wengine wanamsubiri bwana harusi huyu wakiwa na Roho Mtakatifu mwingi ambaye alikuwa anawaandaa na kutengeneza maisha yao na kuonyesha katika sehemu zile ambazo Mungu anatamani wapitie. Lakini hawa wanawali wengine wapumbavu, kama Biblia inavyosema, taa zao zilikuwa hazina mafuta, kwa ishara ya kwamba walikuwa hawana maandalizi ya kumsubiri Bwana anapokuja, na ndiyo maana hakuweza kujali kuweka mafuta, kwa ishara ya kwamba kukubali kuwa na Roho Mtakatifu ambaye angeweza kuongoza na kutawala maisha yao. Wapendwa, unayenitazama kupitia makala haya ya Nira's Television, nataka nikutie moyo wa saa huu ambapo natazama, tusiwe tu tunamsubiri Yesu anakuja. Wapendwa, tufanye maandalizi ya watu ambao wanamsubiri Yesu anakuja. Kumsubiri tu hakutoshi, kwa sababu tutamsubiri na wakati wa kumsubiri anakuja tukiwa hatufahamu, na ndipo anapokuja ukiwa unamsubiri na hauna maandalizi, utapigwa na bumbuazi ya kushangaza, utapigwa na taharuki ya kushangaza na utatekewa, kwa sababu utakuwa hujafanya maandalizi. Huyo amekuja unayemsubiri, lakini maandalizi hauna. Wapendwa, nikutie moyo masaa haya, fanya maandalizi. Kumsubiri tu hakutoshi, fanya maandalizi. Fanya maandalizi, weka mafuta katika taa yako. Ebu omba Roho Mtakatifu aje katika maisha yako, ambaye atakuwa anakuongoza na kufanya maisha yako yawe katika sehemu ile ambayo Mungu anatamani uweze kuwepo. Na ndipo katika maandalizi na kumsubiri huyu Yesu atakapokuja, tutaweza kumlaki. Wapendwa, anasema wakati umekwisha. Tunaposikia habari ya kwamba anakuja, wakati umekaribia kuliko hata tulipoanza kuamini. Ni dhahiri anakuja. Maandalizi yanahitajika. Tusimsubiri wa Kristo wenzangu, wasafiri wenzangu wa kwenda mbinguni. Ujumbe wa leo, tusisubiri tu, tufanye na maandalizi, tufanye na maandalizi. Tusiwe kama wanawali wapumbavu ambao walisubiri pasipo kufanya maandalizi, na mwishowe anakuja katika hali wasioifahamu, wanakuta hawajafanya maandalizi, na ndipo wanatoka kwenda kutafuta mafuta. Wanakuja wana bwana harusi anamwambia, tokeni kwangu ninyi siwajui. Ni habari ya kusikitisha pale ambapo tumekuwa tunamtafuta Mungu, pale ambapo tunakuwa tunaitafuta safari ya imani kwa wakati wote, lakini inafika hatua Mungu atuambie hatujui. Ni tu kwa sababu hatukufanya maandalizi. Ni habari ya kusikitisha sana. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 1 anasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba, na baada ya kustahimili msalaba, naye sasa ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Sasa Yesu amefanyika kuwa mshindi baada ya kupiga vita vizuri hapa duniani. Ni kwa nini mimi na wewe tusimtazame huyu aliyeshinda kwa niaba yetu, huyu ambaye neno la Mungu anasema tukimtazama alianzisha imani yetu pale msalabani na ambaye anakwenda kutushindia? Tukimtazama yeye tu, ushindi utapatikana. Hivyo nikutie moyo wakati huu, nikualike umtazame Yesu ambaye kupitia yeye ukimtazama atakupatia maandalizi thabiti wakati unamsubiri anapokuja mara ya pili. Atakupatia Roho wake mwingi ambaye atatayarisha na kuandaa njia zako, ili anapokuja huyo Roho akaingia ndani ya moyo wako akabadilisha maisha yako, na atakapobadilisha maisha yako akupatie maandalizi na sio kusubiri tu. Wapendwa, tusio tunaimba tunakusubiri Yesu, tunakungoja wakati hatuna maandalizi. Wapendwa, ndio tunamsubiri, atakuja, lakini akija tutashangaa, maana hatututambua kwa sababu hatuna maandalizi. Wapendwa, Mungu akubariki sana unapotafakari habari hii ya wanawali hawa. Uwe miongoni mwa wanawali wenye busara wanaosubiri pamoja na kumngoja pamoja na kufanya maandalizi habari ya kuokolewa kwao hiyo yenye kupendeza.
Mungu azidi kukubariki sana, Mungu azidi kukuinua, Mungu azidi kukutegemeza tunapoishi wakati huu wa mwisho, wakati tunaishi wakati huu ambapo Yesu anakaribia kuja, wakati dunia imefadhaika. Wapendwa, hatuna haja ya kufadhaika kwa sababu hakuna mapya yanayotokea. Yesu alikwisha kutabiri yote kwenye maandiko, yalikwisha kuandikwa. Hivyo sisi ambao tunamfahamu Yesu, sisi ambao tumepatiwa neno la Mungu na kufahamu haya yote, tusifadhaike. Wakati huu tuinue macho juu tunapomsubiri, tujikite katika kufanya maandalizi, kuweka mambo yetu tayari, anapokuja atukute tuwe tayari. Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji wa Nira's Television. Nira's Television, let people know. Umeletewa mtafakari hii na mtumishi wako yule yule aliye mdogo na mdhaifu, Mchungaji Tumaini Juma Kalabaka. Mungu akubariki sana. Amen.